Kwa kweli tulivyoanza, tulianza tu kwa kusema kwa nini tusisafishe mazingira yetu sisi wenyewe. Tulianza kwa Jumamosi moja, tukasema siku moja tujitolee kwa baiskeli zetu tuende katika mitaa na tufanye usafi wa mazingira. Baada ya hapo tulionekana kama watu ambao kidogo walikuwa ni wehu fulani, kwa sababu tunapita na mifuko ya plastic, ya mifuko ambayo tumeitengeneza wenyewe na tunaweka zile plastic bag. Kwa hiyo watu waliona kama hawa watu ni namna gani, lakini kadri muda unavyozidi kwenda watu waliendelea kuwa wanakuwa interested na kufurahia kitu tunachofanya, na pia wengi walipenda kuungana na sisi pamoja katika kufanya usafi wa mazingira. Mambo vipi? Mko poa? Mko tayari kufanya usafi? Aha. Hizi tua za kufanya usafi tumezianza mnamo mwezi Februari mwaka 2019. Kwa hiyo mpaka sasa nadhani ni zaidi ya miezi 10 tumekuwa tukifanya, na kwa kweli tumepata mafanikio kwa sababu tumekuwa tukishiriki pia katika kufanya usafi katika ma events kubwa kubwa. Kwa mfano Kili Marathon tulishiriki kufanya usafi na tulipata recognition ama kutambuliwa na hiyo event kwamba sisi ni watu ambao tulifanya usafi, na pia tumeweza kukusanya kiasi kikubwa cha uchafu sana katika mitaa. Changamoto kubwa ni kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa tunakosa idadi ya baiskeli za kutosha, watu wanaweza kutokea wengi sana, lakini baiskeli zinakuwa chache. Kwa kweli hiyo ndo changamoto kubwa, kwa sababu watu wanaweza kuja wengi, lakini baiskeli zinaweza zikawa chache kwa upande wa kufanya usafi wa mazingira.
Ni jambo zuri. Mimi kama mwanamke nimevutiwa na hii kuweka mazingira safi. Pia na washauri wanawake wenzangu tuweze kufanya jambo kama hili, ni zuri, linaweka mji safi. Pia tunatumia baskeli kufanya hivi na tunafaidika pia ni afya, kwa sababu tunapata pia mazoezi.
Tunaona impact tayari kwamba kuna watu wameshaona tunachokifanya na wako tayari kusaidiana na sisi.